Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Awali ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na taarifa ya kambi ya upinzani na naiunga mkono kwa asilimia zote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa caucus ya Bunge ya mpango wa maendeleo endelevu SDGs. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nitapeleka mchango wangu katika sehemu tatu. Nitaanza na masuala ya SGR, lakini nitaongelea barabara ya Dumila Kilosa Morogoro Mikumi, alafu nitaunganisha na masuala ya mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifanya ziara pamoja na hii caucus yetu ya SDGs kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro mpaka Kilosa ambapo mradi huu wa SGR umefika. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliona jinsi ambavyo kumekuwa na changamoto mbalimbali katika mradi huu pamoja na sifa nyingi ambazo wenzetu wamekuwa wakizisema, lakini kuna changamoto kubwa sana. Na ninasema naunga mkono taarifa ya kambi kwa sababu imejaribu kutoa uchambuzi jinsi gani ambavyo tungeweza kuboresha reli hii ya SGR ili kuleta manufaa yenye tija kwa Watanzania ambao ndio pesa zao zinatumika kujenga mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika SGR tumegundua kwamba malighafi nyingi zinazotumika zinanunuliwa kutoka nje. Unaweza ukaimagine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia vitu kama simenti pamoja na chuma ambacho kimetumika kwa wingi sana katika mradi huu, vyote vinaagizwa kutoka nje. Na maana yake ni kwamba kama tunaagiza hivyo vitu kutoka nje, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatumia pato letu la taifa na pesa zote za kigeni zinakwenda kwenye mradi huu. Na ndio maana mara nyingi tumekuwa tukisema tumekuwa hatuna vipaumbele katika nchi yetu, kwa sababu mambo ambayo tunayafanya sasa hivi tungeweza kuyafanya na kuyachambua kwa wenzetu walipopita. Tunagundua kwamba katika awamu iliyopita ya 4 kipaumbele kilikuwa ni Liganga na Mchuchuma. Kabla sisi wengine hatujaingia kwenye bunge hili tukufu, tulikuwa tukisikia Liganga na Mchuchuma, Liganga na Mchuchuma, Liganga na Mchuchuma, lakini sasa hivi iko kipaumbele hatukioni kabisa. Mradi wa Liganga na Mchuchuma ungeweza kutumika chuma chake katika mradi huu wa SGR, ungeweza kupunguza gharama za mradi huu na ungeweza kuwa na tija zaidi kuliko sasa hivi tunapotumia pesa nyingi za Watanzania katika mradi wa SGR. Imefika kipindi sasa kila mtu anakuja na vipaumbele vyake. Imekuwa kama ile hadithi ya zamani kwamba kuku na yai, nani ameanza kuzaliwa na vitu kama hivyo. Ndio maana tunasema ili tuweze kufanikiwa ni lazima tukae chini na tuendeleze yale wenzetu walioanza. Awamu ya 5 ilipaswa kuendelea na jambo hili la Liganga na Mchuchuma ili kuweza kufanya mradi wa SGR uwe na tija zaidi kwa Watanzania wanyonge. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kutembelea huko, huu mradi wa SGR umepita katika jimbo la Mikumi na SGR makao yake makuu pale Kilosa ipo katika kijiji cha Muungano, kata ya Mabwerebwere katika jimbo la Mikumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na malalamiko makubwa sana na wananchi wa pale kwamba pamoja na kwamba pale ndio imewekwa kambi, lakini pia wale watu hawajapata vile vipaumbele. Tunatambua kwamba mradi wowote ambao tunakuwa tunasaini lazima vipaumbele viangalie wananchi waliokaa maeneo yale kwa ajili ya ajira na mambo madogo madogo yanayoenda katika ajira zile. Kwenye SGR wananchi wa Kilosa wamekuwa wanalalamika sana kwamba wanaachwa katika mradi huu, kazi za udereva, kazi zile za kutumia nguvu na vitu kama hivyo, wamekuwa wanawekwa pembeni na kilio chao kimekuwa kikubwa. Lakini pia tulitegemea kutakuwa na kipengele katika mkataba wote, tunajua kuna kipengele kile ambacho kinahusu social responsibilities na vitu kama hivyo, lakini tumeona CSR katika mradi huu katika maeneo ya Mikumi na Kilosa yamekuwa yazingatiwi kabisa, kwa sababu wananchi wanaokaa pale Mabwerebwere wana changamoto nyingi. Mradi huu tunategemea kwamba walivyokuwa pale wangeweza kuwasaidia kwenye masuala ya shule, ambapo wananchi sasa hivi wanalalamika na wanachangishana 200 200 kwa ajili ya kujenga shule. Wana changamoto kubwa ya maji, wana changamoto kubwa ya zahanati. Tulitegemea mradi mkubwa kama huu ungeweza kurudisha kidogo kwa wananchi wa maeneo yale ambao waliacha mashamba yao na vitu vingine, mradi huu uweze kupita, lakini wamekuwa na kilio kikubwa sana kwa kusahauliwa na mradi huu. Lakini pia mradi huu umepita katika kijiji kinaitwa Munisagala. Hao watu wa Munisagala wamekuwa wakilia na malalamiko yao yamekuwa makubwa sana, kwa sababu nao wamesahaulika katika mradi kama huu. Wamesahaulika kwa sababu wametoa ardhi yao. Reli ya zamani ile mita gauge ilikuwa inapita pale, lakini sasa hivi SGR imepita eneo lingine kwa sababu ya kukwepa mmomonyoko wa ardhi pamoja na mafuriko ambayo yanatokea mara kwa mara. Kwa hiyo wamechukua eneo kubwa la kijiji cha Munisagala, lakini hawajazingatia katika masuala mengine ya kijamii kama hayo ya shule, zahanati, maji na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nilitegemea Mheshimiwa Mwenyekiti, hao wakandarasi ambao wanahusika Yapi Merkezi wangeweza Toa viatu kidogo ili kuweza kuwapoza wananchi wa maeneo yale nao wajisikie kwamba wana ownership ya mradi ule, maana tunaamini kabisa ili tufanikiwe tunahitaji kuwa na ujirani mwema kati ya wawekezaji pamoja na wananchi wanaoishi maeneo haya. Kwa niombe sana serikali izingatie sana kuangalia wananchi wa wilaya ya Kilosa ambao wengi wamebomolewa nyumba zao, mradi umepita huko, polisi imebomolewa na ratiba inaonyesha kwamba hata viwanja vya michezo vitabomolewa, itapita reli. Sasa hao watu lazima tuwafikirie na tuone jinsi ya kuwa compensate ili waweze kukaa na kupenda mradi kama huu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la reli. Wakati tumeenda kwenye ziara ya SGR pale Kilosa, nilizungumza na mkurugenzi wa reli Tanzania kwa sababu kulikuwa na changamoto kubwa sana, wananchi wa Mikumi, Kidodi pamoja na Ruaha waliwekewa alama za X kwa muda mrefu. Na pia kulikuwa na reli ya zamani ilikuwa inatoka kwenye kiwanda cha sukari Kilombero pale Ruaha kinaenda mpaka Kilosa na kubeba mizigo kupeleka sehemu nyingine. Na kwa kweli ile reli imekwisha, hata mataluma hayapo. Na tulipoongea na mkurugenzi kwa nini watu wamewekewa reli kama wana nia ya kufufua, walituambia bado hawajapata mtu wa kuweza kuwawezesha kutengeneza hiyo reli. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ninavyoongea hapa, leo watu wa reli wamekuja pale Mikumi, kuna maeneo ya Kikwalaza, mji mdogo wa Mikumi ambao ni mji wa kitalii, wameweka barrier, wamezuia wananchi wasipite na magari yao kwenda kwenye maeneo ya Kikwalaza, maeneo ya Tamkareli, ambayo kwa kweli ni sehemu ambayo ardhi yake sasa ndio wawekezaji wengi wa masuala ya campsite wamenunua maeneo haya. Kama mnaona kwenye TV kuhusu mji mpya wa Mikumi, ni maeneo hayo ambayo watu wa reli leo wameziba na kuzuia wananchi wasiende. Sasa unaona watu wa campsite wanashindwa kuwekeza kwenye mji wa kitalii. Tutawapata wapi pesa za utalii kama tunaanza kushindwa kuwekeza na kuweka vitu vizuri katika mpangilio kama huo? Niwaombe sana watu wa reli waliangalia hilo, huo mji mpya wa Mikumi unahitaji sana kuweza kuzingatiwa na kutoa nafasi kwa wananchi ili waweze kuwekeza zaidi kwenye jambo la utalii ambalo litaongeza uchumi wa taifa letu. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu nimeingia kwenye bunge lako tukufu nilikuwa nikizungumzia barabara ya Dumila Kilosa Mikumi. Hii ni barabara ya kilomita 142 na ilikuwa ni ahadi ya tangu Rais Jakaya Mrisho Kikwete awamu ya 4, na alipokuja Rais Magufuli pia kwenye kampeni zake aliahidi kuijenga kwa lami. Nashukuru nimeona kwamba kuna bilioni 2 zimetengwa, lakini bado kuna nafasi kubwa sana ambayo bado haijazingatiwa. Maana katika kilomita 142 zilizojengwa kwa lami ni kilomita 45 tu, na kwenye kitabu cha waziri katika ukurasa wa katikati hapa 295 166 inaonyesha kwamba watatengeneza kwa kilomita 20 tu. Lakini awamu hizi zilisema kwamba itatoka Dumila mpaka Ludewa kwa kilomita 45, alafu itatoka Ludewa mpaka Ulaya, alafu ikitoka Ulaya itamalizia Mikumi, lakini wamesema watatengeneza kilomita 24 tu ambazo itatoka Ludewa mpaka Kilosa. Sasa nataka waziri akija atuambie ni lini wataanza kujenga awamu ya kilomita 78 kutoka pale Kilosa mpaka Mikumi, ambapo kuna kata nyingi zipo katikati zinazotegemea barabara hii kwa ajili ya kujenga uchumi wa wananchi wa wilaya ya Kilosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ambazo ziko njiani katika barabara hiyo kilomita 78 ni kata ya Magomeni, kata ya Masanze, kata ya Zombo, kata ya Ulaya, kata ya Muenda na kata ya Mikumi. Unaweza kuona jinsi ambavyo kama barabara hii itatengenezwa itaweza kusaidia na kuboost uchumi wa wananchi wa Mikumi. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka nizungumze kuhusu mawasiliano. Niliuliza swali wiki mbili zilizopita na waziri alinijibu, naibu waziri alinijibu kwamba hawawezi kupeleka mawasiliano kwenye vijiji ambavyo vina mtandao wa aina moja. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo vijiji nilivyovitaja havina mtandao kabisa katika jimbo la Mikumi, na niko mbioni kuandika barua kukuletea naibu waziri ili uweze kuona vijiji ambavyo namaanisha. Vijiji hivi vipo kwenye kata za Vidunda, maeneo ya Chonwe na Udungu, Itembe, lakini kata ya Kisanga, kuna kata ya Tindiga, Malangali kule kwa Lukwambe pamoja na Malui, lakini Uleling'ombe, maeneo ya Mlunga na Lengewa, lakini pia kuna maeneo ya Masanze, Munisagala, Chabima na Dodoma Isanga, lakini pia kuna kata ya Mwenda ambapo bado mawasiliano hayajafika katika maeneo hayo. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuwa ulisimama na kunijibu hapa na kusema bado naendelea na tathmini na nia yenu ni kuleta mawasiliano kwa wananchi wa jimbo la Mikumi, mtusaidie kuzingatia maeneo haya ambayo yanahitaji sana mawasiliano kwa ajili ya uchumi wao.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ngombale, jiandae Mheshimiwa Dau.
Nashukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze moja kwa moja katika hotuba hii kwenye swala zima la mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka jana wizara ilitenga bajeti.
Malangali kule kwa Lukwambe pamoja na Malui, lakini Uleling'ombe, Maeneo ya Mlunga na Lengewa, lakini pia kuna maeneo ya Masanze, Munisagala, Chabima na Dodoma Isanga, lakini pia kuna kata ya Mwenda ambapo bado mawasiliano hayajafika katika maeneo hayo. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuwa ulisimama na kunijibu hapa na kusema bado naendelea na tathmini na nia yenu ni kuleta mawasiliano kwa wananchi wa jimbo la Mikumi, mtusaidie kuzingatia maeneo haya ambayo yanahitaji sana mawasiliano kwa ajili ya uchumi wao.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ngombale, jiandae Mheshimiwa Dau.
Nashukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze moja kwa moja katika hotuba hii kwenye swala zima la mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka jana wizara ilitenga bajeti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.